Tunapozungumzia kilimo, tunazungumzia kitu muhimu sana ndani ya taifa letu. Tunazungumzia kitu muhimu sana kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa. Lakini tunatazama hali ya uchumi wa nchi yetu. Katika haya mazingira, Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza kilimo, kuna jambo la msingi ambalo ni bajeti. Bajeti ni tatizo. Na hata tutakapochangia mambo mengi hapa, tunarudi pale pale bajeti. Tutatoa maelezo mengi, ushauri mwingi, inarudi pale pale bajeti. Naomba utakapokuja waziri wa kilimo utuambie mikakati tofauti na miaka iliyopita ulionayo. Hali ya chakula umeiona, hali ilivyo mbaya unajua, ingawa imefikia mahali sasa mnatoa kauli za kufurahishana, tunamfurahisha aliyekuteua wakati wananchi wanaumia. Tukizungumza hapa zinakuwa story tu kama story zingine za kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia kilimo, saa hizi ukitazama watumishi wa serikali hawategemei tu mshahara, wamejiingiza kwenye kilimo kwa sababu wanajua kilimo kinalipa. Kilimo ndo kila kitu. Sasa kama tutashindwa kuwekeza kwenye kilimo, tutaondokaje kwenye hii hali tulionayo? Pembejeo ni shida. Kuna swala tunazungumzia kila kipindi cha bajeti, benki ya kilimo. Kama maeneo ambayo yanazalisha, hiyo benki haipo, hata wakulima hawaijui. Tunamalizaje tatizo hili? Hawajui waanzie wapi wala waende wapi. Na waziri wa kilimo kila tunapozungumza majibu yanakuwa ni yale yale. Mimi naomba utakapokuja utuambie angalau mikakati mipya ambayo unayo ya kutoa kilimo hapa kilipo ili tuinue uchumi wa nchi yetu. Huwezi kuzungumzia kilimo kwamba wananchi wa Rukwa wananufaika wakati hujawaambia kwa kipindi hiki ambacho wanategemea kuvuna kwamba watauza wapi. Swala la masoko ni muhimu kuliko swala jingine. Saa hizi tunaendeshwa kwa matamko tu. Akipita rais anasema hivi, alafu waziri wa kilimo unakuja na matamko mengine. Sasa hao wakulima wamebaki dilema. Yaani hawajui wamsikilize nani? Wamsikilize rais, wakusikilize wewe waziri wa kilimo. Na haya mambo lazima yawekewe utaratibu. Tunajua itifaki zilivyo. Lakini tunapozungumzia uchumi, kuna watu ambao ni wataalamu. Panapokuwa na siasa pia tuwasikilize wataalamu. Hao wakulima tunawakatisha tamaa. Mheshimiwa Waziri, swala la pembejeo tumekuwa tunalizungumza kila siku na hakuna majibu ambayo yanaonyesha mwelekeo moja kwa moja wa kuondokana na haya matatizo ambayo wanayapata wakulima juu ya pembejeo. Tunaomba serikali ipeleke pesa kwa wale wanaonunua pembejeo kwa wakati, ili muda ukifika yale maduka yauze kwa bei ya ruzuku, wasaidie wakulima. Nilizungumza hapa, ukitazama mkoa wa Rukwa, mkiwapa pesa wale wakulima ambao wanapata shida, hawana hata pesa za pembejeo, mkawapa kipindi cha mwenge, hamjawatimizia malengo yao. Wapeni kipindi cha kilimo ziwasaidie, zitawasaidia wanawake, zitawasaidia vijana. Swala hilo utakaa tu wewe na waziri wa TAMISEMI, mtatoa tu mwongozo, utafika kule. Sijajua Kiswahili ambacho kinaweza kikawasaidia ni kipi, kwa sababu kama maneno tunasema, mambo mengi tunazungumza, lakini bado utekelezaji unakuwa mgumu. Kipindi nasema nakuja kuchangia, mbunge mmoja akaniambia unaenda kuchangia nini? Nikajiuliza maswali, kwa nini ananiambia naenda kuchangia? Nikamwambia naenda kuchangia kilimo. Nini kwenye kilimo? Bajeti yenyewe ndio hii. Nimetafakari sana, lakini tutasema tu kwa sababu ndo kazi yetu kusema. Kama mtasikia sawa, msiposikia sawa.